Jeshi la Kenya kuingia nchini Somalia, vijana 10 walipewa majukumu ya kulipiza kisasi katika ardhi ya Kenya. Vijana waliopokea mafunzo kabambe kutoka wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab. Vijana wanaodaiwa kuwa na uraia wa Marekani na ambao ni hatari kwa usalama. Vijana waliopewa majukumu ya kushambulia kila kona ya taifa hili na kueneza hofu na chuki miongoni mwa Wakenya. Waliingia mji wa Garissa na mpangilio tasa, mpangilio uliosababisha mauaji ya raia wasio na hatia na kubakwa kwa wanawake. Hii ni hadithi ya makovu ya upweke. Jina langu ni Mohamed Ali na haya ni makala ya Jaramandia la Uhalifu.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu, jione dunia ina mambo yao, siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu, hao walimwengu si wazuri kwako kijana, yao siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo.
Baada ya kuwaua wanajeshi wawili, Garissa ilivuliwa nguo na kusalia uchi. Jeshi la Kenya likisaidiana na idara zingine za kiusalama zilianza operesheni mara moja. Kwanza walianza kwa kuuzingira msikiti huu kwa lengo la kuwazuia waumini kutoka nje. Waliosalia sokoni walikuwa kina mama na vijana. Kina mama ambao walijionea vijimambo na kusalia kuhadithia vizazi vijavyo. Milio ya risasi ilisikika kote Garissa, huku wenyeji wakisombwa na kuzuiwa katika eneo moja. Zoezi hili linakisiwa kuvuka mpaka kiasi cha kusababisha ukiukaji wa haki za binadamu.
Yaani ninyi Wakenya ndio mnatumiwa hapa.
Nyamaza. Sema nani? Nyamaza.
Article 238 2D is very clear on the national security intelligence. The Constitution is very clear to the extent that whatever the national security intelligence does, they should, to the best of their ability, do four things. Maintain the rule of law. Number two, ensure observance of human rights. Number three, ensure a democratic society is fostered. Where the national security cannot keep up to these three isolated ingredients, then that would mean they are failing in their duty. The Kenyan military should just be called on matters that are totally grievous. The gravity of the matters, we'd say to the common eye, are not very, very demanding of the military personnel. But when the state deploys the military, that will tell you that it is the last resort that they have. We will not justify the military doing anything that is internal per se. We'd be more comfortable when we see the military being deployed to Somalia or to critically war-torn countries. But internally, we personally, I will not entertain the thought of that necessity.
Katika boma hili mzee huyu ambaye ana akili tahira amesalia kujifungia hadi leo kwa hofu ya kushambuliwa tena.
Wa nani alikupiga risasi? Nani alikupiga?
Hii ni mwaka iliyopita. Hii hakuna kusikia bana. Hii ni mwaka iliyopita, si leo na jana. Nimepona, nimepeleka hospitali, nimerudi.
Uko na miaka mingapi?
Mimi kwa God improvement ambazo ndugu yangu. Hapana, uliza ni mzee.
Wewe ni mzee.
Ni mzee.
Okay. Umepona kabisa?
Nimepona eh.
Walipiga risasi wapi hapa?
Ha?
Walipiga risasi kwa ukuta ama ulikuwa ndani?
Nilikuwa ndani ya nyumba.
Wakakupiga risasi. Pole pole.
Bye bye. Kwende kimi na adabu. Yenga maana kimkusha leo mrudi kimi na adabu. Haya kweli eh?
Okay.
Kweli.
Hajijui wala hafahamu yaliyojiri. Licha ya hali yake kuwa ni tahira, alijipata kupigwa risasi hata baada ya dadake kuwaomba walinda usalama wasifanye hivyo, kwani yeye ni mgonjwa anayefahamika na kila mtu katika kitongoji hicho.
Chakula wenyewe wamemwaga.
Katika vyumba vya malazi, polisi walionekana kushika doria na kujaribu kuwatambua wasio wa Kenya.
Mimi ni mtu aliye former councillor hapa Makerere. Yeah. Hata commissioner, you know me? Even everything you know me.
Mwanya huu uliwapa magaidi fursa ya kujificha na kuwacha Wakenya wakitesana wenyewe kwa wenyewe.
Kulipotulia, wenyeji walikadiria hasara chungu nzima pasi na gaidi yoyote kukamatwa. Hospitalini, makumi ya raia wasio na hatia walipokea matibabu, huku wengine wakiaga dunia, aidha kutokana na mashambulizi ya kigaidi au ya maafisa wa kulinda usalama. Hatua hii ilisababisha maandamano makuu kutoka kwa wenyeji waliowataka maafisa wa polisi kudumisha amani badala ya kumwaga damu zaidi.
Ile mtu ameuawa, license yake ndio hii. Marehemu kitambulisho yake na license yake ndio hii. Kitambulisho ndio hiyo.
Na msione kama tumelala. Kuna watu kadhaa wameshikwa na wanachunguzwa kuhusu yale mambo yalifanyika Garissa. Vijana wawili watatu wanatembea na pisto kila mahali, lazima uwekwe korokoroni.
Siku zilizofuatia magaidi waliendelea na mashambulizi zaidi, huku wakijilipua hadharani na miili yao kutapakaa kila mahala. Huku hayo yakijiri, ng'ambo ya pili vita vipya vya ulanguzi wa mali ya magendo kutoka Somalia vilianza. Vita baina ya mabwenyenye, polisi wadogo chapakazi, maafisa wa kutoza ushuru na wakuu wa polisi. Duru zinatuarifu kuwa maafisa wakuu wa polisi ndio wanaosababisha mauaji ya maafisa wadogo wa polisi pamoja na wale wa ushuru kutokana na biashara haramu ya mali ya magendo ikiwemo sukari kutoka Somalia na inayopokea baraka na ulinzi kutoka kwa wakuu wa polisi mjini humo. Inadaiwa kuwa kuuawa kwa maafisa wa polisi na maafisa wengine wawili wa kutoza ushuru kuliafikiwa pale maafisa hao walipowakamata walanguzi wa sukari na kudinda kupokea mlungula. Maafisa wadogo wa polisi mjini Garissa pia wanamlaumu afisa mkuu wa polisi wa mkoa huo Bwana Charlton Moreithi kwa kudaiwa kuwalinda baadhi ya wafanyabiashara wa sukari haramu kutoka Somalia na kutoa mipangilio butu ya operesheni isiyofaidi mtu yeyote. Juhudi zetu za kutaka kuzungumza naye ziliambulia patupu baada ya yeye kudinda kuzungumza nasi. Kwa sasa wanachofanya polisi ni kutoa sinema ya bure ya kuonekana kila jioni wakishika doria pasi na kutatua shida za wakazi wa eneo hili ambao wamejipata kubanwa kwa kosa wasilolijua. Kando na hayo, wenyeji pia wanalaumiwa vikali kwa kudinda kutoa taarifa za kweli kwa maafisa wa polisi kuhusu mienendo ya watu wasio wenyeji wa eneo hili, hususan kutoka Somalia. Wenyeji sasa wanataka serikali ya Jubilee kutimiza ahadi yake kama ilivyoahidi wakati wa kampeni, kudumisha amani sio Garissa tu bali kote nchini na kuwafanya walinda usalama kuwalinda Wakenya badala ya kuwashambulia.
Mimi nataka niwaambie watu wa Garissa, tumeambiwa jana watu wamepoteza maisha katika tauni hii na sio watu wachache. Sisi tunawaambia watu wa Garissa, serikali ya Jubilee tutahakikisha ya kwamba askari wetu wa jeshi na wa polisi wanarudishwa shuleni, wafundishwe sawa sawa, na wapatiwe silaha ya kutosha na wapatiwe amri ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya mali yake, watoto wake, biashara yake iko salama, ili tuweze kuondoa umaskini Kenya.
Kuondolewa kwa aliyekuwa kamishina wa kaunti ya Garissa Maalim Mohamed kulionekana kama pigo kubwa na wenyeji, kwani wanasema kuwa yeye ndiye aliyekuwa Ipiga vita biashara haramu ya sukari na kuondolewa kwake huenda kulichangiwa na afisa mmoja mkuu anayedaiwa kufanya biashara na walanguzi wa sukari. Labda kwa amani kupatikana ni sharti Inspekta Jenerali wa Polisi David Mole Kimaiyo awaondoe wakuu wote wa polisi mkoani humo kwa lengo la kumaliza ukuruba baina ya wao na wafanyabiashara haramu wa sukari. Mohamed Ali, makala ya Jaramandia la Uhalifu.